Since the Lord Jesus Christ is sinless, is there a deeper meaning why he got baptized by John other than to fulfill what was written, Brother Eli?
Kwa vile Bwana Yesu Kristo hana dhambi, je, kuna maana ya ndani zaidi kwa nini yeye alibatizwa na Yohana badala ya kutimiza kile kilichoandikwa? Kaka Eli, kwa kweli ubatizo ni sehemu katika utimizo wa kile kilichoandikwa.
Actually, baptism is a part of the fulfillment of what was written. His being baptized is part of the fulfillment of what was written.
Ubatizo wake ni sehemu katika utimizo wa kile kilichoandikwa. Hebu tusome katika kitabu cha Mathayo sura ya 3 aya ya 13 hadi 15.
Let us read in the book of Matthew, chapter 3, verse 13.
Hebu tusome.
Let us read.
Kisha Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka mto Yordani ili Yohana ambatize.
Then cometh Jesus from Galilee unto Jordan unto John, to be baptized of him.
Lakini Yohana akajitahidi kumzuia akimwambia, mimi ninahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu nikubatize?
But John forbade him, saying, I have need to be baptized of thee, and comest thou to me?
Lakini Yesu akamjibu, kubali hivi sasa, kwa maana ndivyo itupasavyo kwa njia hii kutimiza haki yote.
And Jesus answering said unto him, Suffer it to be so now, for thus it becometh us to fulfill all righteousness.
Unaona hayo? Kubali hivi sasa.
See that? Suffer it to be so now.
Kubali tu iwe hivyo kwa sasa.
Permit it to be so now.
Nibatize, alimwambia Yohana.
Baptize me, he said to John.
Hiyo inamaanisha kubali hivi sasa, kumaanisha nibatize sasa Yohana.
That means suffer it to be so now, meaning baptize me now, John.
Kwa nini? Kwa maana ndivyo itupasavyo wewe na mimi, sisi, kwa njia hii kutimiza haki yote.
Why? For thus it becometh us, you and me, us, to fulfill all righteousness.
Kwa hivyo yeye alikuja kutimiza haki yote.
So,
Na ni nini hiyo haki yote ambayo alipaswa kutimiza?
he came to fulfill all righteousness. And what are those righteousness that he is going to fulfill?
Hebu tusome katika kitabu cha Waebrania sura ya 10 aya ya 7 inasema,
Let us read in the book of Hebrews, chapter 10, verse 7.
ndipo niliposema, tazama niko hapa, kama nilivyoandikiwa katika kitabu, nimekuja kufanya mapenzi yako, ee Mungu.
Then said I, Lo, I come, in the volume of the book it is written of me, to do thy will, O God.
Unaona, alipokuja hapa duniani alisema, tazama niko hapa, kama nilivyoandikiwa katika kitabu.
See that when he came to the earth, he said, I come in the volume of the books it is written of me.
Kuna mambo ambayo yameandikwa katika kitabu au katika Biblia yaliyoandikiwa hasa Bwana Yesu Kristo, na alikuwa atatimiza mambo hayo yote.
There are things that are written in the book or in the Bible that were written exclusively for the Lord Jesus Christ. And he's going to fulfill all those.
Kwa hivyo kutimiza haki yote iliyoandikwa kwa ajili yake ni mapenzi ya Mungu.
So, fulfilling all those righteousness written for him is the will of God.
Hiyo ndiyo sababu unaweza kukumbuka ile sehemu maarufu alipokuwa msalabani, Bwana Yesu Kristo aliposema consummatum est, kulingana na lugha ya Kirumi, kila kitu kimekwisha,
That's why you will remember that famous part on the cross when the Lord Jesus Christ said, consummatum est, according to the Latin rendition, everything is done.
kwa sababu aliweza kutimiza mambo yote ambayo yaliandikwa, ambayo ilikuwa lazima ayatimize.
Because he was able to fulfill all the things that were written that he must fulfill exclusively.
Kimaalum iliandikwa kwa ajili yake, naye akatimiza yote hayo, na hiyo ni pamoja na ubatizo uliofanyika kwake na Yohana.
It was written for him. And he fulfilled them all. And that includes the baptism
Ni pamoja.
that was done to him by John.
Hebu tusome katika kitabu cha Luka sura ya 24 aya ya 44.
It is included. Let us read in the book of Luke chapter 24.
Inasema katika aya ya 44,
It says on verse 40,
akamwambia, haya ndiyo yale niliyowaambia nilipokuwa bado niko pamoja nanyi, kwamba yote yaliyoandikwa kunihusu mimi katika Torati ya Musa, manabii na Zaburi hayana budi kutimizwa.
And he said unto them, These are the words which I spake unto you while I was yet with you, that all things must be fulfilled, which were written in the law of Moses, and in the prophets, and in the Psalms concerning me.
Unaona hayo? Kuna mambo ambayo yaliandikwa katika Torati ya Musa, manabii na Zaburi kumhusu yeye, kuhusu Bwana Yesu Kristo, na hayo yote yalitimizwa.
you see that? There are things that were written in the law of Moses, in the prophets, and in the Psalms concerning him, concerning the Lord Jesus Christ.
Kwa hivyo, wakati alipomkaribia Yohana na kusema nibatize, Yohana hakutaka kumbatiza kwa wakati huo.
And all those things were fulfilled. So when he approached John and said, baptize me, John did not want to baptize him at that moment.
Alisita kubatiza. Mimi ninahitaji kubatizwa na wewe, Yohana alisema, nawe waja kwangu nikubatize?
He was reluctant to baptize. I have need be baptized of thee, John said. And comest thou to me?
Ni mimi ambaye imekupasa kubatiza. Kwa kifupi inamaanisha hivyo.
It is me that you have to baptize. That in simple English, it means like that.
Ni mimi ambaye imekupasa kubatiza sasa, na wewe unakuja kwangu kubatizwa?
It is me that you have to baptize now. You're coming to me to be baptized?
Kubali hivi sasa, Bwana Yesu Kristo alisema.
Suffer it to be so now.
Kubali ifanyike sasa, kwa maana ndivyo itupasavyo kwa njia hii kutimiza haki yote.
The Lord Jesus Christ said, let it now happen, for it becometh us to fulfill all righteousness.
Kumaanisha kuna haja kwa ajili yetu itupasavyo, kwa mimi na wewe, Yohana na Yesu.
Meaning, there's a need for us, for you, for me, John,
Kuna haja kwa wote wawili kutimiza haki yote. Na hiyo ni nini?
Jesus. There's a need for both of them to fulfill all righteousness.
Hiyo ilikuwa imeandikwa katika kitabu cha Isaya kwamba kutakuwa na sauti aliaye nyikani, na hiyo sauti inayolia nyikani itahubiri kuandaa njia ya Bwana.
And what is that? It was written in the book of Isaiah. There will be a voice crying in the wilderness. And that
Unaona?
voice that cries in the wilderness will preach to prepare the way of the Lord.
Na Yohana Mbatizaji ndiye ambaye alitimiza huo unabii wa Isaya. Na Yesu Kristo ndiye Bwana ambaye ataandaliwa njia na Yohana.
And it is in the person of John that that prophecy of Isaiah was fulfilled. And The Lord Jesus Christ is the Lord to whom he is making a preparation. The preparation he is making is intended for.
Sauti ya mtu aliaye, itengenezeni jangwani njia ya Bwana, nyosheni njia kuu nyikani kwa ajili ya Mungu wetu.
Prepare ye the way of the Lord, make straight in the desert a highway for our God. Therefore, there really is scripture or prophecy concerning John and the Lord Jesus Christ.
Kwa hivyo kweli kuna maandiko au unabii kuhusu Yohana na Bwana Yesu Kristo. Wote wawili wametajwa katika Isaya 40 aya 3.
Both of them are mentioned in Isaiah chapter 40, verse 3.
Tafadhali soma hiyo kaka Joseph.
Please read that, brother.
Sauti ya mtu aliaye, itengenezeni jangwani njia ya Bwana, nyosheni njia kuu nyikani kwa ajili ya Mungu wetu.
The voice of him that crieth in the wilderness, prepare ye the way of the Lord, make straight in the desert a highway for our God.
Unaona? Hapo kuna watu wawili.
See, there are two persons there.
Sauti ya mtu aliaye, itengenezeni jangwani njia ya Bwana.
Prepare ye the way of the Lord.
Kwa hivyo Yohana ndiye ambaye atatengeneza.
It was John who will prepare.
Yeye pia ndiye chombo kilichotumiwa na Mungu kumbatiza Bwana Yesu Kristo.
And he even
Si kwa sababu ya dhambi, kwa sababu
is the very instrument used by God to baptize the Lord Jesus Christ.
ubatizo wa Yohana kama ilivyofafanuliwa katika Injili ya Mathayo na Yohana ni ubatizo wa toba kwa ajili ya ondoleo la dhambi.
Not because there is a sin, because the baptism of John, as it was defined in the Gospel of Matthew and John, is the baptism of repentance for the remission of sins.
Hiyo ndiyo ilikuwa aina ya ubatizo ambayo ilisimamiwa na Yohana katika mto Yordani na maeneo mengine ambako alibatiza watu.
That was the kind of baptism that's being officiated by John in the river Jordan and in other places where he baptizes people.
Lakini wakati alipokuwa akibatiza na akihubiri ubatizo wa toba na ondoleo la dhambi, Bwana Yesu alikaribia na kumwambia, nibatize, nibatize.
But while he was baptizing and preaching baptism for repentance and remission of sins, the Lord Jesus Christ approached him and say, baptize me.
Lakini Yohana alijua kwamba ubatizo ambao anaosimamia kwa watu haufai kwa Bwana Yesu Kristo.
But John knows that the baptism he is officiating to people is not fit for the Lord Jesus Christ.
Alikuwa anamjua Bwana Yesu Kristo. Alijua kwamba yeye ni mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
He knows the Lord Jesus. He knows that he is the Lamb that taketh away the sins of the world.
Hana dhambi ndani yake.
He doesn't have sins in him.
Lakini wakati Bwana Yesu Kristo alipomkaribia Yohana, Yohana alisita kumbatiza Bwana Yesu Kristo.
But when the Lord Jesus Christ approached John, John was hesitate to baptize the Lord Jesus Christ.
Mimi ninahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu nikubatize?
I have need be baptized of thee, and comest thou to me?
Kubali hivi sasa, Bwana Yesu Kristo alisema. Kwa maana ndivyo itupasavyo kwa njia hii kuitimiza haki yote.
Suffer it to be so now, the Lord Jesus Christ said. For thus it becometh us to fulfill all righteousness.
Kwa hivyo kubatizwa bila dhambi yoyote kabisa ni sehemu ya mambo yale yaliyoandikwa katika kitabu cha Zaburi, katika sheria ya Musa na katika manabii yatakayotimizwa na Bwana Yesu Kristo.
So, being baptized without any sin at all is a part of those things that were written in the book of Psalms, in the laws of Moses, and in the prophets, to be fulfilled by the Lord Jesus Christ.
Moja ya mambo hayo ni kubatizwa bila dhambi ili kutoa mfano kwa wafuasi wake.
One of those things is to be baptized without sin, to give an example to his followers.
Ilielezwa na Mtume Petro katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 aya ya 21.
It was explained by the Apostle Peter in the book of 1 Peter chapter 2 verse 21.
Kwa kuwa ninyi mliitwa kwa ajili ya hayo, kwa sababu Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akiwaachia kielelezo ili mzifuate nyayo zake.
For even hereunto were ye called, because Christ also suffered for us, leaving us an example that ye should follow his steps.
Akiwaachia kielelezo ili mzifuate nyayo zake.
Leaving us an example that we should follow his steps.
Labda utauliza kaka Jose, ni nini hiyo kielelezo ambayo aliwacha kwamba Wakristo sisi lazima tufuate nyayo zake?
Maybe you will ask, Brother Joseph, what example did he leave that Christians, we must follow his steps?
Bwana Yesu hahitaji kuteseka.
The Lord Jesus Christ do not need to suffer.
Yeye hana haja ya kutembea kuhubiri.
He do not need to walk,
Yeye hana haja ya kula au kulala au kuchoka.
preach. He do not need to eat,
Lakini mambo hayo yote alitimiza wakati yeye alidhihirishwa katika mwili.
sleep, to be tired. But all those things he accomplished while he was in the are all examples.
Yote ni vielelezo. Maisha yake yote, hata huduma yake ni mifano kwa ajili yetu.
His entire life, even his ministry, are examples.
Watu wengine, wahubiri wengine, mambo haya potofu ya dini hufanya miujiza.
Other people, other preachers, these misguided elements of religion
Wanadai kutibu watu, kufufua wafu,
perform miracles.
kuponya vipofu.
They claim to cure people, raise the dead, give sight to the blind.
Hizo si mifano. Ni kwa nini hivyo kwa Kaeli?
Those are not the examples.
Hizo si mifano zilizowachwa na Bwana Yesu Kristo kwa sisi
Why is that, Brother Eli?
Those are not the examples left by the Lord Jesus Christ for us to follow.
kufuata. Akili zao haziwatumikii bora kama inavyostahili.
Their minds do not serve them
Kwa nini? Mtume Petro alisema,
best That it should serve them.
Akiwaachia kielelezo ili mzifuate nyayo zake,
The Apostle Peter said, he left us an example that we should follow his.
kwa sababu Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu.
Because Christ also suffered for us.
Kwa hivyo kielelezo alichowacha ni kwa yale mambo ambayo yeye aliteseka, mambo ambayo yalimaanisha mateso yake kwa mwili.
So the example that he left is those things wherein he suffered. The thing that meant his suffering,
Unaweza kuona wakati alipokuwa katika mwili, alipokuwa katika umbo lake la kibinadamu, mateso yale yote ambayo alivumilia, kutembea, labda kulikuwa na corns kwa miguu ya Bwana Yesu Kristo,
the flesh. When he was in the flesh, when he was in his human form, all those suffering that he suffered, walking, maybe there are corns in the feet of our Lord Jesus Christ.
Kalios katika Hispania,
Thorns.
Corns.
Corns.
Corn, not corn starch, not corn.
Yeah. Uh-huh.
Corn, callos.
Mm-hmm.
kwa kuwa alitembea kwa maili.
Because he walked for miles.
Inaweza kuwa alikuwa na mikwaruzo miguuni mwake.
Maybe there are scratches in the feet of our Lord Jesus Christ.
Chochote alichofanya kwa mwili wake aliteseka.
Whatever he does with his body, he suffers.
Wakati yeye hafurahii usingizi mzuri,
When he do not enjoy a good sleep,
aliteseka katika mwili wake ili kutimiza tu neno la Mungu.
he suffered in the flesh just to fulfill the word of God.
Hayo ndiyo mifano. Sio mfano aliotuachia kwamba tutembee juu ya maji kwa sababu yeye hateseki.
Those are the examples. It is not the example that he leaves to us for us to walk over the water, because he's not suffering those.
Hizo zilikuwa nyakati yeye alikuwa akitumia asili yake ya kimungu.
Those are the times when he is using his divine nature.
Yeye hateseki anapofanya mambo hayo. Wakati alipofanya miujiza, yeye hakuteseka.
He doesn't suffer when doing those things. When he performs a miracle, do not suffer.
Wakati anapotumia asili yake ya kimungu, yeye hateseki akifanya mambo hayo.
When he is using his divine nature, do not suffer on those things.
Yeye anateseka anapofanya mambo ambayo yanatimizwa na mwili wakati alipokuwa katika mwili.
He suffers on the things that is being achieved by the body when he was in the flesh.
Na mambo hayo yote ni mifano kwetu.
And all those things are our example.
Sio mfano kwetu pia kufufua wafu au kutembea juu ya maji baharini au
It is not an example for us to also resurrect the dead or to walk on top of the water of the sea, or
naweza tu kufikiria jinsi akili za watu hawa zilivyo usingizini, ambao wanafikiria kwamba mfano uliotolewa na Bwana Yesu Kristo kwa wao kufuata ni pia kuponya vipofu na kadhalika.
I just can imagine how sleepy the minds of these people who consider the example that was given by the Lord Jesus Christ for them to follow is to also give sight to the blind, etc.
Hapana, wamepotoshwa, wao ni wapotofu.
No, they are misled.
Kwa nini nasema hivyo kaka Josel?
They are misguided. Why do I say that, Brother Joseph?
Kwa sababu mfano ambao aliwacha ni yale mambo ambayo yeye alipata mateso kwa, na si yale mambo wakati anapofanya mazoezi ya asili yake ya kimungu, kwa sababu hatateseka kitu chochote.
Because the example that he left is those things wherein he suffered, not while he is practicing his divine nature when they will not suffer.
Lakini mateso ambayo alivumilia katika mwili wakati alipokuwa katika mwili wa binadamu, hizo ndizo mifano ambazo alituachia.
But the suffering that he endured in the flesh while he was in the human body, those are the examples that he left us.
Ni lazima pia kufuata mfano kwamba wakati mwingine inabidi kujinyima wenyewe kula kwa ulafi, si kulala kupita kiasi, kwa sababu unaona Bwana Yesu Kristo katika tukio moja alipokuwa kwenye mashua pamoja na mitume alilala.
We must also follow that example that sometimes we have to deprive ourselves, not eating with gusto, sleeping too much, because you see, the Lord Jesus Christ, in one occasion,
Labda baadhi ya watu watasema, mbona unalala?
when he was in a boat with the apostles, he fell asleep.
Hujali kuhusu wokovu wetu?
Maybe people will say, why are you sleeping?
Walisema, kunanyesha na kuna dhoruba na tutazama.
The apostles said, do you not care about our salvation?
Enyi watu, enyi watu, watu wenye imani haba.
They say, it is raining, there is a storm, and we are going to sink. Oh, you people, you of little faith.
Kwa nini? Je, hautoi sababu kwa hiyo kaka Josel?
Why?
Kwa nini alilala?
Do you not give a reason for that, Brother Joseph?
Kwa nini alilala wakati kulikuwa na dhoruba?
Why he fell asleep while there is
Kwa nini? Amenyimwa usingizi.
a storm? He fell asleep. Why?
Watu daima walichukua muda wake wa kulala.
He is deprived of sleep.
Unakumbuka Nikodemo ambaye alikuja kwake usiku?
People are always robbing his time to sleep.
Inawezekana ilikuwa majadiliano ya muda mrefu.
You remember Nicodemus, who came to him at night?
Labda usiku huo hakuwa na usingizi mzuri.
It may be a lengthy discussion that night.
Unaona hayo?
Maybe he did not sleep a good sleep.
Should be.
You see that?
Yeye alinyimwa mapumziko, alinyimwa usingizi, wakati mwingine alinyimwa kula vitu muhimu ambavyo lazima ale.
He's deprived of rest. He's deprived of sleep. He's deprived of eating the necessary things that he must eat.
Naweza kujihusisha na hiyo kaka Eli, kwa sababu naweza kuiona katika wewe.
I can relate to that, because I can see it in you.
Hiyo ndiyo sababu kuna sababu kwa nini.
Yeah, that's why there are reasons why.
Natumaini umeelewa hayo, na natumaini watu nje wameelewa.
I hope you understand that, and I hope people outside understand that.
Natumaini wale wachungaji ambao ni wachungaji kwa sababu ya fedha, natumaini kwamba hawatafahamu hayo.
I hope those pastors who are pastors because of money, I hope they will not understand it.
Hilo ndilo jibu la swali hilo.
That is the answer for that.
The answer.